وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا معين له، ولا ند له، ولا مثيل له. هو الأول بلا بداية، وهو الآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mwezi wa mfungo sita, ni mwezi ambao rajahatu riwayati zinazungumza kwamba ndio mwezi aliyozaliwa kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mwezi huu 80% ya Waislamu leo wataazimisha kuzaliwa kwake katika mwezi huu. Zaidi ya 80% kuanzia mwanzo wa mwezi huu mpaka mwisho wake, na hasa pale itakapofika mwezi 12 wataadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Ndani ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume kuna lengo la kumtangaza Bwana Mtume, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, lihusni qasdihim wa ta'dhimihim lirasulillah, katika ibara yake alipozungumza kuhusu habari ya kuweka vikao na mikusanyiko ya kumsifu na kumweleza na kuadhimisha katika mazazi yake, fata'dhimu almaulid watikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahum fihi ajrun 'azim lita'dhimihim lihusni qasdihim wa ta'dhimihim lirasulillah. Ama kuweka vikao vya maulid, wakasoma sira yake, wakaambizana kinachofungamana na mtukufu huyu wa daraja, Na kuliwekea musimu maalumu suala hilo, huenda wakalifanya baadhi ya watu, na wakilifanya baadhi ya watu wanapata ujira mkubwa sana, lakini kwa sharti kuwe na mambo mawili: kwa makusudio yao na nia yao nzuri juu ya Mtume na kumtukuza kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafahamu kwamba wapo baadhi yao wachache wanazipinga suala au wanazipinga hafalati za maulid. Nafahamu kwamba wapo baadhi ya Waislamu ambao wanapingana na wenzao kuhusu suala hili la kuweka hafla za kumkumbuka mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nasaha yangu kwa wote wanaopinga na wale wanaokubali, wavumiliane katika yale ambayo wamekhtalifiana, isiwe kupingana kwao ni sababu ya kupelekea uadui kati yao. Waislamu ni watu wenye hikma na akili, na wanapaswa katika furui ya mambo waliohtalifiana kwenda sambamba na ile kauli ya mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu Rashidu Ridha aliposema, nataawanu ala mattafaqna alayhi, tuwe pamoja katika yale ambayo tumekubaliana sote kwamba yanafaa, ni mazuri, tuwe pamoja. Nataawanu ala mattafaqna alayhi, tusaidiane katika lile ambalo tumeafikiana sote kwamba ni sawa. Wayadhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, na tupeane samahani na tusameheane katika yale ambayo tumekhtalifiana. Mmoja anasema inafaa, mwingine anasema haifai, yale tusameheane. Hii ni ibara nzuri sana ambayo washadidivu bado wanaikataa, washadidivu bado wanaiona kwamba haina maana yoyote katika umma wa Kiislamu, na bado kunazaliwa vizazi tu ambavyo kila kukicha vinazidi kuwa vishadidivu katika masala ambayo hayahitaji ushadidivu ndani yake. Masala ya maulid wamekhtalifiana kubaru ulama au kibaru ulama, ambao sisi hata viatu vyao hatuwezi kuvivaa. Ikija ikifikia pahali kila kukicha yanazidi na ukorofi kati yetu unazidi kwa sababu ya suala la maulid, tutakuwa hatufanyi jambo sisi isipokuwa kila mwaka tunatizama wale wapingao twende na mbinu gani mpaka tulikataza hili, na wale wakubalio tuamke na mbinu gani sasa mpaka tuonyeshe kwamba hili linakubali. Inakuwa hatuna kazi sisi, kazi yetu kutafuta uhalali wa maulid na wale uharamu wake, kana kwamba hakuna mambo mengine ya kufanya. Hapa itaonyesha kwamba sisi hatujapevuka kiakili, hatujapevuka kimambo, na Muislamu anatakiwa awe na mabadiliko, ahame kutoka katika uovu kwenda katika uzuri, na ahame kutoka katika uzuri ende katika uzuri zaidi, na kila kukicha asiwe na fikra za mgando, aende kwa kusoma alama za nyakati, aende kwa kutizama mambo yanavyokwenda, wala asiende kwa kutizama nchi fulani wanakwendaje. Kinachonisikitisha mimi ndugu zangu Waislamu, na huwa nasikitika mpaka napata homa kuona baadhi ya vijana wanazichukua fatwa kwenye mitandao, wanaziimplement fatwa zile katika vijiji na miji yao. Ukizitizama zile fatwa, labda ni fatwa za Makka, Mamlakatul Arabia, za Saudia, na wote tunajua madhehebu ya Saudia ni madhehebu gani, wengi wao ni akina nani. Fatwa zile zinakuja kufanyiwa tatbik Tanzania au Zanzibar.
Kana kwamba sisi tunaishi katikati ya wale Waarabu wa Saudi Arabia ambao wana mambo yao, ambao wana hali zao, ambao wana mitizamo yao, wana madhehebu yao, wana harakati zao, wana misimamo yao. Na sisi wingu kubwa, sawadul a'zam la watu, tunafahamu kwamba hawa na wale kuna tofauti kubwa ya mambo hapo. Uislamu ni mmoja na Uislamu ni mmoja na, lakini ndani ya Uislamu inakutosha tu kwamba Imamu Shafi'i na Ahmadu na Abu Hanifa na Malik wote Uislamu wao ndio ule ule mmoja, lakini wamekhtalifiana. Kwa nini? Kwa nini huyu ameenda hivi, yule akaenda vile, yule akaenda vile, na Uislamu ndio ule ule mmoja? Hapo ndani kuna mazingatio makubwa sana. Msizichukue fatwa za wanachuoni wa Najd mkazifanyia tatbiq katika nchi ya Zanzibar au Tanzania bara. Mtawayumbisha na kuwafanya watu wasijue wanaishi vipi, na mtafanya na kama ilivyo sasa, kila anayetoka hapa akienda Saudia, akirudi hapa anakuja na madhehebu mapya, wakati hapa aliondoka akijua wazazi wake Waislamu wa hapa wako katika msimamo gani na mwelekeo gani. Anakuja tu ala hini fujaa, hata bila ya kukaa akawasomesha madhehebu yake, anawabadilishia mambo na kuwakorofisha katika jambo. Tunaelekea pahali ambapo kwa kweli mikorogano kila siku ungayaona yanazidi, ni kwa sababu ya hizi shida za hawa wanachuoni wa mitandao ambao wamezuka, na wengi wao hutumia vyombo vya habari kama televisheni na redio kurusha huku na kule mikuki yao bila ya kutizama wanakoelekea wapi na kusoma alama za nyakati na mazingira na hali ilivyo katika nchi zetu. Na suala la maulidi ndio hivyo hivyo. Lakini wasia wangu kwa ndugu zangu Waislamu, tungakhtalifiana tunapokhtalifiana, bado tuwe marafiki na ndugu. Mwambie ndugu yako aliyokualika maulidi, endelea na lile unaloliona kwamba kwako linajuzu, kwangu mimi halijuzu. Kapige maulidi yako, kafanye hafla yako. Saa 5:30 ukimaliza, mimi nakusubiri twende tukafanye dawa ambayo tumeagana. Tumekhtalifiana katika hili, lakini tunaungana katika jambo lingine. Hikmatun baligha. Na hii ndiyo itatufikisha leo maduat kufanya kazi hii vizuri. Kilichokosekana baina ya duat ni maneno mazuri, kilichopo ni kubandikana majina tu. Suratul Hujurat ilipotuambia wala, alisema wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humul zalimun. Wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya mabaya, msiumbuane kwa kupeana majina. La tafsiq, la tabdi, la takfir. Usimuite mtu fasik, usimuite mtu wa bid'a, usimuite mtu kafiri, wala usimuite mtu khurafi. Hayo yote yamekatazwa katika Suratul Hujurat, kwa sababu ndio wala tanabazu bil alqab. Kwani bisa lismu lfusuq, jina baya kabisa ni kuitwa fasiq baada al-iman, na mtu unajua kwamba ni mu'min, na pengine si mu'min tu, ni mwanachuoni, na si mwanachuoni tu, ana umri kama babako, ni mtu mzima katika jamii, ni mtu ana heshima zake, unampachika majina yasiyokuwepo kwa sababu tu mmekhtalifiana katika mtizamo fulani. Ala yanbaghi an nattafiqa ala mas'alatin wa an taduma bainana as-sadaqa wa in ikhtalafna. Je, haijapaswa tu kuwa mapenzi kati yetu yapo na tunaendelea kuwa wasuhuba na marafiki hata tukikhtalifiana? Hii ndio kauli ya Imam Shafi alipomwona mmoja katika watu waliokuwa wanakosoana sana, wanakhtalifiana sana, alipomwona anampa mgongo kwa sababu eti wanakhtalifiana katika masala, Akamwambia, ndugu yangu, bado mimi na wewe ni marafiki wakubwa, bado mimi na wewe tunapendana, bado mimi na wewe ni ndugu, hata tukikhtalifiana katika masala. Wewe umeona hili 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 hili, mimi nimeona hili kinyume na uliloliona wewe, lakini hili halitufanyi tukapiana migongo. Swala ambalo leo ndilo tusiloliweza kushake hand eti na mtu alomsifu Mtume katika maulidi, unaona kinyaa, eti hata kumsikiliza kauli yake unaona hafai tena, eti hata kufungulia redio ukamsikia unaona haifai tena, hata ukimsikia amealikwa katika hafla fulani eti unaona, kwa sababu umeona fatwa kutoka Najd inasema 1 2 3. Utaishi vipi na ndugu zako wewe kwa masala ambayo ndani yake kuna ikhtilafu kubwa? Utaishije na wazazi wako wewe? Miongoni mwa moja ambayo yalinishangaza mno katika mitandao ni suala ambalo linaelezwa kila pahali kwamba akija mtu ambaye ni watu wanajulikana kwamba ni watu wa maulid, haifai hata kumwozesha binti yake. Hata kumwozesha binti yako ni haramu. Mmoja katika fatwa hizo. Kwa sababu gani? Akafirun hu, kwa sababu tu eti ni mtu anayependa maulid ni haramu. Wanasema ni haramu. Haramu maana yake nini? Haifai, kinyume cha halali. Ukimuozesha ina maana haitoswihi na utapata dhambi. Dhambi lake kubwa kwamba ni mtu wa maulid. Na fatwa hizo waulizeni, ndizo zinazotolewa katika viriri biduni tabajjuh. Basi tumebakisha nini tunapozungumza hilo? Ikiwa katika nchi yetu 99% ndio hao watu wa maulid, au fanya hata 95%, maana ndoa zote hizo zimekuwa batil. Na huyo anayetoa fatwa hiyo na yeye vile vile aliozeshwa baba yake, na baba yake alikuwa mtu wa maulid, alafu yeye anaibuka anasema ni haramu. Maana yeye ni mwana haramu, kwa sababu mtu wa maulid yeye ndo ametokana naye. Asilimia kubwa ya watu wetu ndo hao watu wa maulid. Waman yadri la'alla abauna aslamu bihtifalihim bimaulidi rasulillahi qabla alislam. Babu zetu huenda walialikwa katika hafla za maulid, walipoona namna na namna nzuri ya kuadhimishwa mazazi haya, ndo wakaingia katika Uislamu. Kichunguzeni kinachofanywa katika maulid, kama hakifai kipigeni vita kile kisichokuwa kina, kile ambacho hakifai. Kama watu wanachanganyika kati ya wanawake na wanaume, pigeni vita ikhtilat, lakini sio kupiga vita sira ya Mtume inayosomwa pale, mawaidha yanayotolewa pale, ikramu ya taamu inayotolewa pale na mambo mengi. Sipendi kila wakati kulizungumza suala hili, lakini kila wakati linazidi, wala sipendi kila wakati mikung'ang'ania kuzungumzia kuhusu hafla hizi zetu ambazo sasa zimeenea kila pahali, wala kila mwaka tuwe tunarudia hayo kwa hayo au yayo kwa yayo. Kuna mambo mengi ya kufanya, kuna mambo mengi yanatukabili. Umeshakatika umma wetu vya kutosha, tumeshapigana vita vya kutosha, hatukumalizana. Tumeshapigana vita vya maneno vya kutosha, tunaona hawa wanazidi na wale wanaendelea. Imefika wakati sasa kuacha mbali hizi. Anayetaka maulidi afanye, asiyetaka aache, awache wale wanaofanya waendelee. Ye aendelee kuwa na msimamo wake na asitukanwe, na yule aendelee kuwa na msimamo wake na asitukanwe. Tusitukanane, kwa sababu tutafika pahali pabaya, kwa sababu tumeona elements na athari hizi zimefikisha pahali Waislamu tunagawana. Kila Muislamu sasa misikiti pia anaitizama, huu ni wetu au si wetu? Wakati misikiti yote ya Waislamu, ushekhe huyu ni wetu au si wetu? Wakati wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mji huu, nchi hii, hapa tunakwenda wapi? Na hilo suala kubwa, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi Waislamu?
Ulimwengu mzima unatafuta njia za kuwa karibu kila mmoja na mwenzake, isipokuwa Waislamu tu ndo wanatafuta njia za kukorogana, na sababu zenyewe ndo hizo ambazo hazina uzito wowote. Jamani, imefika pahali sasa tutumie lugha nzuri. Mtume ni mtukufu wa daraja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahitaji kuelezwa kwa wasiomjua. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunahitaji kuufahamisha ulimwengu yeye ni nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunahitaji kujipamba na sifa na tabia zake. Mtume kama humjui, na si mtume tu, mtu yoyote kama humjui, huwezi kumthamini, huwezi kumfuata, huwezi kumpa cheo chake. Sasa unapomweleza kila wakati na watu wakakaa wakawa ni wenye kumweleza na kumintroduce kwa ulimwengu namna alivyo, bila shaka ni jambo moja muhimu sana linalohitaji kufahamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Musnad ya Imam Ahmad, Abdullah ibn Abbas anasimulia kukieleza cheo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema qala Abu Jahl, Abu Jahl siku moja alisema, la in raaitu Muhammadan yusalli inda al-Kaaba, nitakapomuona Muhammad anasali mbele ya al-Kaaba, la ata'annahu biqadami ala unuki, nitamseta, nitamkanyaga katika shingo yake kwa mguu wangu huu. Siku nikimuona Muhammad anasujudu mbele ya al-Kaaba, ndo mwisho wake. Abu Jahl anasema nitakapomuona siku yoyote anasali mbele ya al-Kaaba tammaliza. Na Abu Jahl alikuwa jitu kubwa lenye nguvu, anapoamua kumkanyaga mtu shingo yake ndo amemtoa uhai. Qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahi law annahu faal, yareti angefanya, lau angefanya hilo Abu Jahl, angekuja akaniona nina sujudu na akalifanya kweli, akanikanyaga katika shingo yangu, la akhadhathu almalaikatu iyanan, basi ndio siku watu wote wangewashuhudia malaika namna wanavyomnyakua Abu Jahl. Watu wangeshuhudia iyanan, maana yake biayunihim almujarradata biduni hijab, kwa macho yao bila ya pazia wangeona malaika wakimnyakua. Usicheze na cheo cha Mtume Muhammad. Kama hakuna mtu wa kumtetea, basi malaika watashuka na watalifanya jambo, ulimwengu mzima utapata habari kwamba kuna mtu amepituka mipaka juu ya shakhsia na utu wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Wallahi la in faala laula anna law annahu faal, law angefanya hivyo Abu Jahl, la akhadhathu almalaikatu iyanan, wangemnyakua malaika moja kwa moja iyanan, mbele ya qadam nas, watu wote wanashuhudia. Thumma qala Abdullah ibn Abbas anasema tena, walau anna alyahuda tamannaw almauta, na lau siku ile Mayahudi wangetamani kufa kweli, waliposema sisi ni vipenzi vya Mungu na watoto wake, anatupenda, kwa hiyo tutakwenda peponi. Mayahudi walisema hivyo. Allah akamwambia, qul in kanat lakum ad-daru al-akhirati inda Allah khalisatan min duni nnas Fatamannau lmauta in kuntum sadiqin qul in kanat lakum ad-daru al-akhirah, kama nyinyi mnadhani na mnadai kwamba nyumba ya akhira pepo ni yenu, si ya watu wengine, basi kama hivyo basi tamanini kufa ili mufe, ili mkaingie pepo yenu. Anasema Abdullah bin Abbas, Bwana Mtume anasema lau annahum tamannau almaut. Abdullah bin Abbas anasema lau annahum tamannau almaut, lau kwamba wangetamani kufa, lau kama wangetamani kweli kifo siku ile, lamatu jamian, wangekufa pale pale on the spot, wala raau makanahum fi nnar, na wangeonyeshwa sehemu zao motoni pale pale, wasingecheleweshwa pale pale. Mtume anambia basi tamanini kufa. Wangesema, wangejitia ubabe wakisema haya tunatamani kufa, wangekufa pale pale, na baada ya kufa wasingeachwa. La raau makanahum fi nnar, wangeonyeshwa kila mmoja nyumba yake motoni. Anaendelea anasema Abdullah bin Abbas, walau annahum kharaju lilmubahala, law anna an-nasara kharaju limubahalati rasulillah, ule ujumbe kutoka Najran, ujumbe wa wale manasara uliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamnakishi Mtume kuhusu habari ya Nabii Isa, wakisema ni mtoto wa Mungu. Wakaenda mpaka wakafika pahali, mimi na nyinyi, nani mkweli, nani muongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa ni hivyo basi tutoke tufanye kitu kinachoitwa mubahala, tulaaniane, tutoke. Nyinyi chukueni familia zenu na watu wenu, na mimi nitachukua watu wangu na familia yangu, alafu tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeyote kati yetu, mimi au nyinyi, kama kuna muongo hapa anatetea tu ajenda zake, basi laana ya Mwenyezi Mungu imshukie. Tusibishane sana, kama mimi muongo au nyinyi, laana ya Mungu imshukie. Tutoke tena, si yeye tu, na vitoto vyake na familia yake ametoka nayo. Mimi niko tayari, natoka na Fatima, natoka na wanangu, natoka na vijukuu vyangu, tunajiapiza sasa, na nyinyi njoni. Anasema lau annahum kharaju, wallahi wangekubali wakatoka mbele ya Mtume kwa mubahala, la rajau wala yajiduna ahlan wala malan, wangerudi katika majumba yao huko makwao, wasione watu wala mali, vyote vingepata destruction. Wangerudi majumbani kwao hao, hakuna mtoto, hakuna hela, hakuna chochote, chote kimekwenda kwa sababu ya kujizatiti kutoka katika mubahala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nachotaka kusema, hata kama hukubali kwamba kuna kitu kinaitwa maulid, lakini la yambaghi lihadha ash-shahr an yamurra wa kaanna shay'a lam yakun, haipaswi kabisa katika mwezi huu eti upite tu hivi hivi kana kwamba hakukutokea kitu chochote wakati Mtume kazaliwa katika mwezi huu, basi upite tu hivi hivi kwamba hakuwa na kitu chochote katika ulimwengu. Yaani kwa kukataa kwako maulidi na ile nahwa yako na jazba yako imefikia pahali, yani kana kwamba hakukuwa kitu chochote, unafika mpaka kudharau kwamba ndo ni maulidi kitu gani? Haipaswi kwamba ndo kana kwamba hakukuwa chochote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikia pahali utamuona si chochote si lolote, yani haikuwa chochote mfungo tatu, haikuwa chochote mfungo sita, haikuwa chochote, kana kwamba hakuna kitu maanake kimetokea. Ala, wakati yeye mwenyewe Mtume aliulizwa, Mbona unafunga Jumatatu ya Rasulullah? Miongoni mwa majibu yake sema dhalika yaumun wulidtu fihi, Jumatatu ni siku niliyozaliwa. Kinataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja miongoni mwa njia za ibada ya kufunga. Sasa siku hii Mtume yeye mwenyewe anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa, kwa kufunga. Sasa hata wewe kama hutaki kufanya hafla kwa njia nyingine ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema ya Mtume sala salam kwa njia hiyo, basi hata kufunga basi funga pia, utakuwa umeadhimisha pia mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad kwa njia nyingine. Ndiyo maana mahufadhi wa hadithi, ndugu zangu, maulidi hayakuanzia Unguja. Mahufadhi wa hadithi ambao sisi hizi hadithi ambazo tunazirusha kulia na kushoto mara nyingine kwa maslahi yetu, wala hatuzifahamu vizuri, tumezisoma kutoka kwa hao waliotangulia wanaoitwa mahufadhi. Mtu ana zaidi ya hadithi laki amezihifadhi, yuko nazo. Akina Ibn Kathir sahibu tafsir, ambayo ni tafsiri moja muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Tunaambiwa hawa walikuwa ni watu wa maulidi, kwa sababu Ibn Kathir na yeye alikuwa na kitabu hasa katika maulid. Ibn Kathir ni mtu mdogo. Sasa zinapozuka fatwa kwamba ni haramu kumwozesha mtu anayepiga maulidi au anayesupport maulidi binti yako ni haramu, unakwenda mbali sana, yani unakwenda mbali sana. Unauona uzito wa jambo unalolizungumza, lakini au ni jazba tu. Ibn Hajar al-Haythami au Ibn Hajar al-Asqalani, hawa ni katika mahufadh. Ibn Hajar ni heavyweight katika hadithi. Hawakuziona hizo hadithi za kullu bid'atin dalala, umekuja kuziona wewe kule. Hawakuzifahamu vyema Bwana Mtume, na yeye ndiye aliyekuwa fasaha wa kusema, na hao wamepokea. Ilimfikia Ibn Hajar kulizungumza hilo, akasema wakati Mtume anaingia Madina kuona watu wanafunga katika jamii ya Kiyahudi, kuwauliza wakasema tunaadhimisha kuokoka kwa Nabii Musa siku ya 10 ya Muharram na kuangamia kwa Firaun. Ibn Hajar akasema hii inatufunza kwamba watu kuyakumbuka matukio makubwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema kubwa iliyotokea siku miongoni mwa siku katika maisha yao. Kisha akauliza swali, fa ayu ni'matin akbaru min buruzi rasulillah, sasa ni neema gani kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu ambayo inashinda kuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hawa wanafunga kwa neema ya kuokoka Nabii Musa na kuangamia kwa Firauni lain, Mtume akasema sisi tuna haki zaidi kuliko hawa. Kama ni kumsherehekea Musa, sisi tuna haki zaidi. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tuna haki zaidi, kwa sababu sisi hasa ndio wafuasi ambao tumetakasika na kila uchafu ambao leo watu wengine wanaufanya juu ya manabii wengine. Ikiwa katika mahufadhi wa hadithi wapo waliotoa matoleo yao maalum katika maulidu Rasulillah na hawakuwa hawaoni uovu juu ya hilo. Mimi na wewe leo ni nani tukizungumza suala la maulid? Njoo katika ulama ambao ni maqurra, sote wasomi kama tunamfahamu Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari, hakuna mtu leo anajua kuisoma Qur'ani vyema katika qiraati zote asiyemtambua Ibn al-Jazari katika usomi huo wa Qur'an. Na lazima kama humtambui Ibn al-Jazari, wewe hujui chochote katika ilmu al-qiraat, ambaye amepokea anapokea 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 na tena mpaka kwa Mtume Muhammad, ilmu yake na sanad. Ibn al-Jazari qari alim al-allama katika ilmu al-qiraat, Na mambo hayo ya usomi wa Qur'an, naye ukimpekua na kitabu chake cha Maulid. Ni wangapi ambao tutawataja katika hufadh na ulama alkibar? Ukitupa risasi zako kwa watu kuwaumbua kwamba ni watu waovu, watu wa bid'a, watu waliopotea, urushi risasi zako ovyo kwa hawa watu. Hawa watu waliokuzunguka, unakwenda mbali sana. Utafika pahali utakuwa peke yako katika ulimwengu wa Kiislamu, katika nchi yako. Sawadul a'zam, wingu kubwa la watu utalikosa, na dawa unayoifanya itabidi ufanyiwe wewe dawa. Sasa yule bwana mmoja aliyeshuka anakwenda zake kusali, akamwona mtu juu ya mtende anachuma tende tu, kwamba ya himar innahu waktu salah, we punda we, hujui ni wakati wa sala au bado unachuma tende tu. Kwa bahati alikuwa amejifunga na shali lake, haonekani sura. Yule bwana kuitwa punda akatetemeka juu ya mtende, hasira zikamtawala, kashuka, angempata angemchinja kwa meno. Yule bwana kufika kwake akajuta sana kwamba kweli nimetumia njia ambazo sizo, nimemkosa yule bwana. Ule ulikuwa wakati wa sala ya dhuhuri, alasiri. Yule bwana akashuka akabadilisha haia, akaja pale amejiachia wazi uso wake, akamkuta yule bwana bado yuko shambani kwake anashughulika na kuchuma tende, wakati wa tende. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hali zako vipi? Hali zangu njema. Halul aulad, ahlul bait, ambe tayyibin. Vipi tende msimu huu? Oh, mashallah, msimu huu tende Mwenyezi Mungu ametubariki. Angalia namna ulivyokuwa na neema. Wanasema Mwenyezi Mungu azidishe neema, zadakumullahu ni'ma. Allah anasema la in shakartum la azidannakum. Allah azidishie wakulima wetu, mfurahie kila wakati, tende ziwe nyingi. Amin. Yule bwana kule kule juu ya mtende kasahau kama yuko juu ya mtende mpaka anataka kuachia kwa ile kuomba dua, yule anaombewa. Akamwambia, lakini naona umeghafilika, wakati wa alasiri tayari, ungeshuka kidogo angalau kawai, alafu utarudi. Sasa ni kweli, ni kweli ndugu yangu, asante sana, wacha nishuke tuwai, na wewe ni mzuri sana, mtu mwema, wewe ni bora. Angekuwepo watu 1000 kama wewe katika mji wetu, watu wote wangekuwa sawa. Lakini limepita jahil moja hapa dhuhuri, eti limeniambia mimi punda. Wallahi ningeshuka ningampata, ningemuonyesha kati ya mimi na yeye punda ameponyoka. Kumbe ndo yule yule, lakini amebadilika kidogo, ghayara usluba dawa. Wallahi hawa vijana waliosoma waraka mbili au tatu za vitabu vya Ibn Taymiyyah wana shida sana katika mitaa. Wamekuja kuwatukana mashehe wote wa miji, wa kuona kwamba hawakufaa kitu chochote, mpaka wazazi wake waliomzaa. Hata kama wewe kweli basi umesoma umepata elimu kweli iliyo sawa, uko sawa, uko safe, basi ungetafuta njia nzuri ya kuelewesha watu kwamba wewe ni msawa, uko sawa, sio kuwatusi watu wala sio kuwapachika watu majina. Umerudi mpaka mwalimu wako aliyekupa foundation ya kwenda zako kusoma huko, leo hutaki hata kusalimia kwa sababu ni mtu wa bid'a. Subhanallah, tubadilike Waislamu, twende vizuri. Dini tunaichafua, tunaiharibu, wala sivyo alivyokuwa Mtume, sivyo alivyofanya dawa Mtume. Mtume alifanya dawa mpaka akapigwa na wapinzani, lakini angalia Taif alivyokwenda Mtume, alifanya nini? Ya ahla Taif qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Watu wa Taif wamempiga mawe. Allah amemtuma malaika, unasemaje Muhammad, tuwapige na wao? Sema la, usiwapige. Ya Rabbi waokoe, ya Rabbi wasamehe, hawajui hawa, nataraji katika miti yao ya migongo watakuja wenye kusema la ilaha illa Allah.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wazjaru, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشر إلى أنواع الخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.